Tukitoka hapa Arusha, filamu hii pia tutakwenda kuionyesha pale Zanzibar, lakini tutamalizia Dar es Salaam, alafu tutaiachia vituo vyote viwe vinaionyesha bila kuwa na kikwazo chochote. Tunataka ioneshwe, watu waone, wa ndani na wa nje wote waone kazi kubwa tuliyofanya. Lakini wakati tunakwenda kuzindua, nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wote waliofanikisha filamu hii kuweza kurekodiwa na kuchezeshwa. Kama mnakumbuka, tulifanya mkutano, tukaita ndugu zetu wafanyabiashara mbalimbali, tukaomba michango yao, na michango ilitoka kama tulivyotarajiwa, na fedha zote tulizotumia kutengeneza filamu hii na gharama nyingine zote zimetokana na michango ya wafanyabiashara mbalimbali ndani ya sekta ya utalii na walio nje ya sekta ya utalii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa imani yao hii na kutuwezesha kuweza kufanya jambo kubwa kama hili ambalo tumeweza kufanya. Ndugu zangu, kutokana na kuwepo kwa maradhi ya COVID, sekta yetu ya utalii ilianguka kidogo, lakini sasa tumeanza kupanda. Inasemekana kwamba idadi ya watalii kimataifa wanaokuja nchini sasa hivi imeongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii 620,000 na mamia juu mpaka 922,692. Lakini tunategemea idadi hii itapanda mara mbili ya ilivyo sasa hivi. Lakini vile vile upande wa fedha nako umeongezeka kutoka dola milioni 714 hadi kufikia mwaka 2020 hadi kufikia dola milioni 1254 mwaka 2021, na hili ni ongezeko la asilimia 76. Kwa hiyo kwa kazi hii tunayoendelea kuifanya, tutegemee tutakwenda kuongeza idadi ya watalii ndani ya nchi yetu. Kwa wale wote walio kwenye sekta ya utalii, wajipange vyema kupokea wageni, kuwahudumia, na wapende kuja na kuja na kuja zaidi, lakini sio kuja tu, waongeze na siku za kukaa ndani ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, baada ya kumaliza shughuli ya Royal Tour, kama mlivyosikia, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na serikali ya Marekani. Tulizungumza na makamu wa rais Bibi Kamala Harris, tukazungumza uhusiano wetu ambao mpaka mwaka jana umetimiza miaka 60, uhusiano baina ya Marekani na Tanzania. Lakini tukaona haja sasa ya kubadilisha mwelekeo wa uhusiano. Huko zamani tulikuwa zaidi ni kunyoosha mikono, tunaomba kile, tunaomba hiki, lakini sasa tumekubaliana pamoja na kwamba hayo yatakuwepo, lakini uhusiano mkubwa sasa ni uwekezaji na biashara. Na nitaeleza huko mbele jinsi tulivyovuna wafanya biashara. Kwa hiyo kwa uhusiano wetu sisi na serikali ya Marekani umekwenda vizuri, mazungumzo yalikuwa vizuri, tumenyoosha palipokuwa pana changamoto kidogo, na sasa tuko vizuri, tunakwenda nao vizuri sana. Lakini nilipomaliza mazungumzo, kuna kundi lilijimega wakaenda kufanya mkutano kule Dallas na meya wa hilo jiji, na matokeo ya mkutano ule ni kwamba wenzetu wa Dallas wamekubali na wanahamu wafanye udugu na miji yetu ya Tanzania, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na miji mingine, na kwamba wanaangalia uwezekano, tunaita ushirikiano wa Open Skies Air Transport Agreement, yani tunaangalia uwezekano wa kuwa na chata au ndege zitakazotoka moja kwa moja Dallas mpaka Tanzania kuleta wageni. Kwa hiyo hilo nalo ni moja kati ya mazuri tuliyoyavuna. Lakini katika safari hii pia tulikwenda kutembelea taasisi inayoitwa SC Johnson. Hii ni taasisi inayofanya utafiti kwenye mbu na wadudu mbalimbali, lakini kwa kwetu ni mbu wanaosababisha malaria. Wanafanya kazi vizuri na kituo chetu cha Ifakara, lakini pia wanafanya kazi na NIMR, wanafanya kazi na kituo chetu kile cha Tanga kinachoshughulika na mambo ya wadudu. Mazungumzo yetu nao yamekwenda vizuri.
Wamekubali, tumekubaliana watakuja kutengeneza au kukarabati maeneo yote matatu. Wataikarabati Nimri, watakarabati Ifakara, lakini pia kile kituo cha wadudu cha Tanga kukarabati pamoja.